Mwanajeshi mwandamizi wa Syria ambaye alitumia kumlisha simba wake kifungua kinywa wafungwa wake, inadaiwa kuwa ameuawa hadharani na waasi wa eneo hilo. Talal Dakak, ambaye alikuwa ni mjumbe anayeogopwa katika kikosi cha elimu cha 25 cha jeshi la Syria, pia kinachojulikana kama Tiger Forces, ameuawa na wanamgambo wa eneo hilo katika mji wa Hama kama ilivyoripotiwa na vyombo vya habari. Video zilizochapishwa kwenye X Jumanne zilidai kuonyesha maandalizi ya utekelezaji wa adhabu ya Dakak, ingawa kifo chake hakijaidhinishwa rasmi. Inasemekana alikuwa anapangwa kuuawa mbele ya umati, mpango wa wanamgambo wa waasi dhidi ya viongozi wakuu wa jeshi la Syria. Mtekelezaji huyu mkatili ambaye pia anajulikana kama Abu Sakia alikuwa mmoja wa viongozi maarufu wa jeshi la Syria na wafanyabiashara wenye nguvu huko Hama, na kwa wakati fulani aliongoza kikosi chenye wanajeshi 1500 wa idara ya upelelezi ya anga. Alijulikana kutokana na kudaiwa kuiba mtoto wa simba kutoka kwenye hifadhi ya wanyama na kumlisha kwa miili ya wafungwa wake, kulingana na makala kutoka kwa The Syrian Observer mwaka 2019. Dakak pia inadaiwa alifungua video akionyesha mtoto wa simba akivunja farasi aliye hai kabla ya kupakia video hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Anahusishwa na matendo mengine mabaya ya uhalifu ikiwa ni pamoja na kuteka watu, kuuza na kuua kwa watu na biashara ya viungo, makala hiyo inasema. Dakak pia inadaiwa alihusishwa na usafirishaji na uuzaji wa magari yasiyo na usajili na biashara ya dawa za kulevya. Mwendesha taksi huyo wa zamani anadhaniwa kuwa mmoja wa wanajeshi wakuu waliotekwa na waasi baada ya kuanguka kwa utawala wa rais wa Syria Bashar al-Assad. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.